Naam, hazina ya utalii nchini imebuni mikakati ya kuongeza idadi ya watalii ili kufufua sekta hiyo licha ya changamoto za kiuchumi. Wakizungumza Mombasa wakati wa warsha na wamiliki wa mikahawa na hoteli nchini, wadau kutoka hazina hiyo wamedai kuwa ipo mianya katika utendakazi wa hoteli na wafanyikazi na endapo itashughulikiwa utalii utanawiri zaidi. Aidha, wadau katika sekta ya utalii wamelalamikia ushuru serikali za kaunti wakisema umechangia kwa kupanda kwa ada wanazolipisha.
Up to today, we have trained around 4,000 operative and managers in the tourism and hospitality industry across the country. And that is one thing which we are proud as a tourism fund, because it's one activity which we can actually say today is in tandem with the government, with a better policy of going back to the grassroots.
If you go back to the trade finance bill, you'll find that we have not increased or fee to the tourism sector. The only thing I think, even the trade license has not been increased, but there are other additional maybe charges that which have been put there. And that one was also done through the public participations. But His Excellency Governor Abdulswamad Shariff Nassir has listened to the cries of the stakeholders.
Isitoshe hawa platform wa booking wanaweza chukua hoteli yako wakaanza kusema hoteli yako imejaa, na pia hata uwajui na hoteli yako haina watu. Sasa kwangu mimi, wakati wanaona hoteli yangu watu wanasema hapo kwa platform imejaa, sijui la kufanya. Mi naumia tu kwa sababu sasa hata ukijaribu kufanya nini, zile platforms ziko pale pale na hawatoki.